Alhamdulillah. Kwanza Waislamu lazima wajue madama mzee wao au mama yao baba yao amefariki duniani na mali anaacha sio mali yake tena marehemu, ile na mali ya watu ambaye wanarithi, sio mali ya marehemu, isipokuwa anatakiwa watoe sadaka asilimia yani robo atoe sadaka, na kama anadaiwa deni alipe deni, awalipe deni ya wazazi anadaiwa kabla hawajagawana, na kuzika, gharama ya kuzika, kila kitu lazima atoe katika hela yake.
Wanarithi. Tayeb. Tayeb.
Baada ya hapo natakiwa wagawane wao. Kama yuko wasia, ametoa wasia ambaye haigongani na sheria ya Waislamu, lazima watekeleze ile wasia. Ama watu kucheleweshana kugawana warithi ni ina madhara kubwa sana, madhara kubwa sana. Hata kama hao wakubwa wanaelewana, lakini watoto wao kesho hawawezi kuelewana, hawaheshimiani. Sasa bora watu kama wazee wao wameshafariki mapema, aelewane, agawane mali mapema kabisa. Ama kuchelewesha hii italeta madhara.
Tayeb.
Alhamdulillah, kama mzee ameacha wasia, nyumba hii haiuzwi na mali nyingine anayo, watoto hawezi kumrithi, ana mali zaidi ya nyumba ile wanayo. Yani mzee kaacha mali mingi, mfano kaacha mfano tuseme kama nyumba 10, mmoja akasema hii acheni asiuzwe, kama binti yangu atachika au nini, mtu awe ni sehemu ya stara.
Sema stara. Tayeb.
Kama ametoa wasia hii haina shida, asiuzwe nyumba hii. Lakini kama mali ameacha na chache,
Tuseme ndo hiyo hiyo nyumba moja.
ni hiyo ile nyumba, na kila mmoja kama unasema hao washaolewa, hii kubakisha ni haifai, ni haramu, hii ni sio sawa, ni kosa kabisa. Auzwe hii, kila mmoja achukue haki yake. Naam.
Okay, amin.